Tangu msanii Harmonize aweze kuachana na mrembo Posh Queen, watu wengi wanatamani kuona moyo wa Harmonize utaangukia kwa mrembo gani, ijapokuwa anahusishwa sana kuweza kurudiana na Kajala, kitu ambacho hakina uthibitisho wa 100%, ijapokuwa kuna minong'ono ambayo inaendelea chini kwa chini kwamba wawili hawa wameweza kurudiana, lakini 100% ya uthibitisho kwamba ni kweli wameweza kurudiana hatuna, ila ijapokuwa kwamba kuna watu wa karibu wa Harmonize wanaona viashiria kwamba wawili hawa wanataka kuweza kurudiana. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba tangu Harmonize aweze kuachana na Posh Queen, watu wengi tunatamani, hata mimi mwenyewe natamani kuweza kufahamu ama kuona moyo wa Harmonize utaangukia kwa mrembo gani, ijapokuwa kwamba Harmonize mwenyewe bado hajatuthibitishia kwamba yuko katika penzi la mrembo wa aina gani, mwenye sifa zipi na ni yupi, lakini minong'ono bado iko kwa Kajala kwamba ndo mwanamke ambaye Harmonize ameweza kurudiana naye mara baada ya kuweza kuachana na Posh Queen. Lakini Kajala mwenyewe amekuwa akituma vijembe tofauti tofauti ambavyo watu wamekuwa wakidedicate moja kwa moja ni vinamhusu Harmonize, kwamba sometimes anasema kwamba ulisema siwezi kuwa na bebe huyu nani, vitu kama hivyo, maneno ya caption kwamba usinitegemee kama ni vitu kama hivyo. Nadhani kwamba watu wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakifuatilia sana, basi naamini kwamba hiki ambacho nakizungumza wanaelewa nini African Voice anamaanisha. Kwa hiyo sasa msanii Harmonize leo ameweza kuposti katika Insta story yake maneno ambayo moja kwa moja yana viashiria viwili. Cha kwanza, kiashiria cha kwanza ni kwamba Harmonize huenda akawa amerudiana na Kajala, lakini pia Harmonize ameweza kutupa dongo kwa Posh Queen. Kwa hiyo ni viashiria viwili kutokana na jinsi ambavyo maneno ya Harmonize yameweza, I mean maneno ambayo Harmonize ameweza kuandika katika Insta story yake, pengine watu wametafsiri kwa design hiyo. Sasa mimi nakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika katika Insta story yake. Anakuambia kwamba kuachana na mtu ukawa na mtu anayefanana naye, hiyo ni vita baridi kati ya moyo wako na dhidi ya akili zako. Usifananishe, usikubali kufananishwa. Narudia tena, kuachana na mtu ukawa na mtu anayefanana naye, hiyo ni vita baridi kati ya moyo wako dhidi ya akili zako. Usifananishe, usikubali kufananishwa. Yaani kwamba anamaanisha kwamba kuachana na mtu, tunafahamu kwamba mwanamke ambaye aliweza kuachana naye hivi karibuni ni Posh Queen, na Posh Queen ni miongoni mwa warembo wenye maumbile makubwa hasa katika upande wa shape, na kitu ambacho Harmonize amezungumzia hapa kwamba kuachana na mtu ukawa na mtu anayefanana naye, hiyo ni vita baridi. Yaani kwamba kuachana na mwanamke ambaye anafanana naye, yani kuachana na mwanamke, kuachana na mtu na huyo mtu ambaye unaachana naye ukampata mtu mwingine ambaye anafanana na huyo mtu, basi hiyo ni vita baridi. Yaani kwamba Harmonize, yani amini kwamba Posh Queen ana maumbile ya shape kubwa, na ameweza kuachana na Harmonize, lakini Harmonize mwanamke ambaye anamdedicate hapa kwamba yani huyo mwanamke ambaye anaye sasa hivi ama aliyempata ni kwamba amefanana na yule ambaye ameweza kuachana naye. Kwa hiyo yote situation ni vita baridi. Kwa hiyo vita baridi ya moyo na akili, akili zako usifananishe wala usikubali kufananishwa. Yes, pengine labda wewe shabiki wa Top Story, shabiki wa Top Level, shabiki wa African Voice, mwana familia kabisa ambaye unatufuatilia pindi pale ambapo tunakupandishia update kali kama hizi hapa, unachoona kwamba hii vita ama hii picha ambalo linaendelea mara unaachana na mtu ambaye vitu kama hivyo, nadhani kwamba hii picha huu unalionaje? Kuachana na mtu ukawa na mtu anayefanana naye, yaani kwamba unaachana na mtu na ukawa na mtu ambaye anafanana naye kila kitu. Hiyo ni vita baridi. Pengine labda kwa kweli unaona kabisa Harmonize nini anamaanisha, na pengine Harmonize Kusema kwamba vita baridi kati ya moyo na akili. Ni kweli kuna vita baridi pamoja na yani vita baridi dhidi ya akili? I don't know. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Signing out. Bye bye.